KMC walicheza na watani wenu wa jadi wakafungwa goli moja kwa mbinde sana tarehe 5 ya mwezi wa 11 ambao ndio mwezi huu tumeingia. Mko na KMC, mnatoka,
Tunatoka wale sitoke.
Mko kwenye uwanja wao juu.
Of course ni uwanja wao, lakini KMC ni timu nzuri sana. Unajua once unapokutana Simba na KMC mechi huwa ni ngumu sana. Unajua nikikumbuka KMC ya mwaka jana ilivyotusumbua. Yes, na ukiangalia tulikuwa chini ya kocha Benchika Abdrak. Chamazi tulicheza nao bao 2-2 kama unakumbuka. Jimmy Otosi Baleke alikuwa ndio striker wa klabu ya Simba. V against one, yeye na goalkeeper anakosa goli zaidi ya tatu. Tukapigwa bao 2 kama unakumbuka. Ayubu Lakeda alikuwa yuko golini. Nami nilikuwa uwanjani Dr. Mohamed Hamisi. Mwaka ule tena mwaka juzi watusumbua sana. Tukatoa nao draw 2-2 chini ya kocha Mgunda. Ni timu nzuri sana KMC. Kocha Mwalimu Abdulrahman ni kocha mzuri sana. Amekaa Tanzania muda mrefu toka yuko Azam, kaja KMC, Simba naijua, lakini ligi kuu ya Tanzania bara naifahamu. Yaani wao wakati sisi tunacheza Kigoma, wao wamekaa wote wanatizama Simba namna ya kuweza kuidhibiti au kupambana nayo. Maana yake sio timu ndogo na tunacheza kwenye uwanja wao, ingawa sisi tutakuwa pale kwao kama nyumbani, kwa sababu mashabiki wote watakuwa ni mashabiki wa Simba kimsingi. Si unanielewa brother? Yes, kwa hiyo niseme tu sio mechi nyepesi.
Mechi ngumu. Kocha Mohamed Mouleni, sio? Mchezo uliopita Wanamungu alishinda goli moja na alisema kwenye interview, mahojiano yale, kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu. Unakubaliana naye?
Of course ni ligi ngumu. Ni ligi ngumu kwa sababu vilabu vingi vimejiandaa. So hata leo jinsi ambavyo tumecheza na Mashujaa. Mashujaa ni timu bora sana. Pamoja na kwamba wamepewa starter, wamepewa pesa na GSM ili watufunge kama posho, sababu yeye ni mdhamini wao mkuu, milioni 30 wakifunga, milioni 20 wakitoa draw, lakini wameshindwa kupata, lakini bado unawaheshimu, ubora wao uko pale pale. Ni timu bora, wamekuwa wakitusumbua sana. Wametusumbua hata kabla GSM hawajawadhamini. Na hivi alikuja GSM ndo ushindani umekuwa mkubwa kwetu sisi, kwa sababu GSM ni Yanga pure. Nani nzuri?
Mimi nadhani ulivyosema hapo kidogo nikuulize hilo swali kwa sababu mwaka jana GSM hakuwepo, lakini tabu mliiona.
Sasa hivi imeongezeka zaidi. Si unaona hata imekuwa mbinde zaidi sana. GSM sanalisha mafuta pale ili wapate matokeo. Kwa hiyo KMC ni timu ambayo kwanza imejengwa na vijana wengi wengi wachanga, wadogo wadogo ambao wanachipukia kwenye soka, wanataka kufika mbali, wana spidi, wana mpira wa nguvu, wanaweza ile intense football wanaweza kucheza mpira wa kukimbia kwa kusprint sana. Ni timu ambayo ukitizama benchi lake la ufundi ni benchi bora. Ukizubaa unafungwa. Na wao wanajua wanajua kucheza na Simba ni timu bora. Pamoja na kwamba wameshinda dhidi ya Namungo, walishinda dhidi ya Ken Gold, wakafungwa dhidi ya Fountain Gate, lakini bado waondoe kuna ubora. Ni timu ambayo ni bora. Kafikiria misimu mitatu wame maintain kukaa kwenye NBC Premier League. Wengine wanakujaga na kuondoka, wanakuja wanapotea, wana Mtibwa saizi hayupo, wameshuka daraja. Kwa hiyo niseme mwalimu anatakiwa kufanya, mwalimu Fadlu Davids, kikosi ambacho alianza nacho leo asianze nacho siku ya Jumanne tarehe 5. Wapi anatakiwa kubadilisha? Kwanza ni kwenye eneo la striker force, eneo la ushambuliaji, namna ambavyo anamtumia sana Ateba pamoja na Joshua Mutale. Mutale hapaswi kuwepo kwa namba 10. Akiwa namba 10 Mutale ni kama anaikaba timu. Mutale should be placed kama as a left wing. Unaelewa?
Manake ili acheze vizuri inabidi apate eneo kubwa ambalo la kukimbia na nini.
Yes, like that. Yani ili acheze vizuri anahitaji eneo kubwa sana la kukimbia na kutawala mpira. Ndio aina ya uchezaji wake huyu Joshua Mutale. Unanielewa? Kwa hiyo hakupaswa kumweka kwenye eneo dogo la field ambalo linahitaji unyumbulifu wa hali ya juu sana. Ndio maana most of time alikuwa anagongana na miguuni na mabeki wa Mashujaa, kwa sababu eneo lake la kucheza ni finyu sana, ni dogo la kujitawala. Ishazoea mpira wa kipando kikubwa.
Au ndio maana mnamtaka Pacome, maana ndo shughuli zake kwenye tight areas.
Pacome atakuja tu akihitajika. Haina maana hiyo, lakini kikubwa niseme kwamba mabadiliko hayo mwalimu anatakiwa kuyafanya. Lakini eneo analocheza Ladack Chasambi sasa anatakiwa acheze Edwin Charles Barua, kwa sababu anaweza kukimbia, Anaweza kufunga, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kupiga mpira mirefu, anaweza kupiga mpira ya adhabu. Ili Chasambi acheze kushoto, Barua kulia. Aanze na hayo. Yaani siku hiyo asicheze na watu wakubwa. Kushoto amweke Chasambi atumie mguu wa kulia. Alafu kulia amweke Edwin Charles Barua atumie mguu wa kushoto. Umeona hiyo formation? Alafu kwenye kiungo cha katikati pale, maana namba 10 amweke Awesu Ali Awesu namba 10. Alafu 9 aanze na Steven Desse Mukwala.
Manake unamaanisha Ateba apumzike siku hiyo.
Msikie kwanza sababu ameshakuwa marked sana na watu washajua okay anaanza ni huyu hapa. Kwa hiyo sasa hivi homework kwenye dressing room, homework kwenye training ground itakuwa ni kwa ajili ya kumprotect na kumzuia Reno Ateba. Ili kuescape hilo should be replaced na Joshua na Steven Desse Mukwala ili asiwe marked sana. Unaona, alafu eneo la kiungo anaanza na Dibla, anamweka na Mzamiru Yassin. Okejepha na Fabrice wanapumzika. Eneo la back four anacheza Kevin Kijina Mambili, kushoto kule Valentin Nouma, katikati unamweka Shemauni Fondo pamoja na Hussein Kazi. Wanakaa kwenye eneo la center back. Chamou Karaboue anapumzika. Aanze na hicho kikosi kwenye first half. Aangalie matokeo mpaka dakika 45 zitakapokwisha. Na kwambia utaona mabadiliko ya mpira.
Yanaweza yakatokea mambo mengi. Umekuwa mtabiri mzuri sana wa kikosi chako. Mechi iliyopita ulituambia nani anaweza kafunga na kweli tukaona na idadi ya magoli ikawa ni sawa na ulioyatabiri. Leo tulizungumza kabla ya mchezo wa Mashujaa, ukasema miongoni mwa watakaofunga ni Steven Desse Mukwala na imetokea. Ni mechi ambayo unaona itatoa magoli mangapi dhidi ya KMC Simba?
KMC tunafunga bao 4 kuna uwanja nyumbani kwao.
Chuma 4.
Bao 4 tena wakizubaa watapigwa mpaka 5.
Wakikaa vibaya.
Wakikaa vibaya kwa sababu ni timu ambayo itakuja kupishana na Simba ambayo Simba hii ni hatari sana. Kumbuka mwezi huu Simba inacheza kimataifa kuna ligi ya shirikisho barani Afrika. Itaanza na Bravos tarehe 27 uwanja wa Benjamin Mkapa. Inahitaji kuwa na consistency nzuri kuna hii michezo mitatu iliyobakia, maana yake mchezo wa KMC na mchezo wa Pamba Jiji kuelekea kwenye mchezo wa tatu ambao utampa confidence baada ya kushinda michezo mingine yote. Simba akishinda michezo yake miwili iliyobakia dhidi ya KMC, Pamba Jiji, akielekea kwenye kimataifa, kuna winning mentality itakuwa ameenda nayo kuelekea huo mchezo, unanielewa, kuliko atakapoenda amepoteza. Kwa hiyo Simba anahitaji kushinda alama zote tatu. Kwa hiyo KMC watakuja kupishana na Simba kwenye kiwanja chao kwa sababu wamekizoea kiwanja, picha ya kuchezea, mazingira mengi ya maeneo ya uwanja wanayajua changamoto zake ni zipi. Kwa hiyo watahitaji kupata nini matokeo. Wakati wanataka kupata matokeo, Simba nayo itataka kupata matokeo. Na washambuliaji hatari kama Steven Desse Mukwala, inayo Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua, inayo Kibu Dennis au Jean Charles Barua, wote hapo wanaweza wakafanya jambo. Mimi mechi hiyo namuona Steven Desse Mukwala anaweza kafunga kama akimwanzisha mwalimu, lakini Awesu Awesu siku hiyo anaweza kafunga goli bora sana kwa ajili ya kuiadhibu timu yake ambayo ameacha nao, lakini goli hilo hatoshangilia Awesu Awesu.
Hatoshangilia wakati walimletea Zengwe.
Hatoshangilia hata kwa ajili ya heshima na thamani anayowapa timu iliyomkuza. Lakini pia namuona kiungo Dibla Mavambo kama atacheza anaweza siku hiyo akascore. Kwa hiyo siku hiyo kutoka kuna goli 4 mpaka 5. Jean Charles Ahoua kama atapata nafasi ya kurotate na kucheza anaweza kafunga goli bora sana ambalo inaweza kaipa Simba idadi nzuri sana mabao 4 mpaka 5. Kwa hiyo mechi ni mechi ya kuentertain, ni mechi nzuri ya kufurahia wana Simba. Siku hiyo waje kwa wingi pale uwanja KMC, waje na popcorn na bis, unakula zako popcorn huku ukinywa maji safi na juice kali, umekaa zako pale uwanjani ukishuhudia mafundi wa mpira wa kilaini wakikupa burudani ya mpira ambayo ni tiba ya maradhi yote ya moyo, akili pamoja na mwili.
Tiba kwa maana ya Samba, boli ambalo Simba analicheza.
Yes, of course, Mwalimu Fadlu ametuletea tiba ya maradhi mengi sana. Simba anaposhinda kama leo, kama ulikuwa na kisonono, ulikuwa na kaswende, gonorea, kifua kikuu, malaria, unashuna, kila kitu kinaisha kwa sababu tayari you are happy. Unaelewa, ni once you are happy everything is okay. Kwa hiyo binafsi Fadlu Davids amekuwa kama daktari wa kutibu maradhi ya moyo wetu.
Okay. Umezungumza swala la mentality ya kushinda kuelekea michezo ya kimataifa. 2020 Simba wakati anaenda kucheza mechi ya makundi na AS Vita away, mechi ambayo Chris Kope Mutshimba Mugalu alikuwa anatisha sana pale. Aliweza kutoa sare na dhidi ya Azam kwenye ule mchezo ambao alicheza mchezo wa mwisho wa ligi kuelekea kwenye hiyo game. Kilichotokea kule alishinda na yeye Simba ndo alisawazisha dakika za jioni, introduction ya kina Tadeo Lwanga na wengineo wengi waleta mentality ambayo ilileta kutoa sare kwa Simba. Huoni kama huenda kifungwa kaenda ni mkali zaidi dhidi ya Bravo?
Hapana. Tunahitaji kushinda mechi.
Kwa nini?
Haihitaji ufungwe ndio uwe mkali zaidi. Hapana.
Kwa sababu kumbuka hata mechi ya dhidi ya Yanga iliwahi kuahirishwa, I think si dhidi ya Yanga, lakini kuelekea mechi ya Kaizer Chiefs na Simba uliona alichokipata.
Of course nakumbuka, lakini sisi tunahitaji kushinda mechi zote ambazo tunacheza. Yaani mashindano yote ambayo tunashiriki msimu huu tunahitaji tushinde. Hata kuna group stage tutamani tushinde mechi zote sita. Tuna alama 18, tukae kileleni, tuongoze grupu, tupangiwe na kibondo wa pili kule maliza, tumpige vizuri nje ndani, tuingie nusu, twende finali. Hiyo ndio target na main target ya klabu yoyote duniani, sio kufungwa ili gain momentum, ni kushinda kila mchezo ambao unauona mbele yako wewe. Kwa hiyo ingewezekana hata kushinda kupata ligi, kupata kikombe unbeaten msimu huu ilikuwa ndio target yetu, isipokuwa imetokea tumedraw, tumefungwa mechi moja. Kwa hiyo kimsingi kila mchezo ambao unakuja kwetu sisi ni finali. Hizi mechi tatu ambazo ziko mbele yetu sisi ni za kufa na kupona. Tunataka tushinde mechi mbili za ligi ili zitupe chachu nzuri ya kuelekea kimataifa ambako iwe isivyo, iwavyo iwavyo, Bravos lazima afungwe Benjamin Mkapa.